Ya ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, ninawasalimu nyote nikiwatakia neema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru kwanza Baba wa mbinguni ambaye amenijalia neema ya kuweza kuzungumza neno lake kwa siku ya leo, siku ambayo Bwana aliijua kabla mimi sijaijua na siku ambayo Bwana ameitengeneza ili kwamba tuifurahie. Leo ninataka tuongee kuhusu kitu ambacho Bwana anataka kwetu. Ni jambo gani ama ni kitu gani Bwana anataka kwetu? Hapa tutasoma kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Biblia inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Ninarudi tena kusoma. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Jamani, maneno haya ambayo tunayasoma hapa ni sio maneno rahisi kabisa. Kuweza kutimiza sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu, wewe na mimi leo, kwa kweli hii sio rahisi. Hapa Mungu anaongea na wana wa Israeli, na labda unaweza kaniuliza kusema, je, haya wanayodaiwa wana wa Israeli ni yale yale ambayo na mimi nadaiwa leo? Jibu ni ndiyo, lakini sasa acha tuangalie ni mambo gani Mungu anadai kwa wana wa Israeli, ili tuangalie ikiwa hawa Waisraeli wameweza kuyatekeleza ama kuyatimiza, au sisi ikiwa tunadaiwa yale yale, ikiwa tunaweza kuyatimiza. Na hapa tumesoma maneno kama nne hivi. Kwanza ni umche Bwana Mungu wako. Hilo ni jambo la kwanza. Kile ambacho Mungu anataka kwako, anachokudai wewe na mimi leo ni tumche Bwana Mungu wetu. Kumcha Bwana Mungu wako. Jambo la pili ni kwenda katika njia zake zote. Kwenda katika njia zake zote. La tatu ni kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Jambo la nne ni kuzishika amri za Bwana na sheria zake. Kuzishika amri za Bwana na sheria zake. Wewe kama msomi wa Biblia, je, unaweza nionyesha mahali ambapo mtu fulani katika Biblia aliweza kutimiza haya yote? Na bila kwenda mbali, Biblia yenyewe inakataa. Kwa maana inasema Mungu amesimama mbinguni atizame ulimwenguni, ni nani mwenye haki, nani mwenye kutenda mema, ni nani amtafutaye Mungu? Biblia inakataa, inasema hakuna. Mungu alikosa hata mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeonekana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kama Biblia inasema wote, basi kumbuka na kina Ibrahimu yuko ndani, na Eliya yuko ndani, na kina Enoki yuko ndani, na Ayubu yuko ndani, Daudi yuko ndani. Hawa wote, kila aliyezaliwa na mwanamke huyu ni mwenye dhambi. Katika asili yake mna dhambi. Sasa Mungu anachokitaka kwa huyu mwanadamu, Biblia inasema amche Bwana Mungu wake. Sasa utamcha Mungu mpaka Mungu kabisa akubali Na kusema huyu ananiheshimu kabisa. Jambo la pili, kwenda katika njia zake zote. Kwenda katika njia zake zote. Unajua kuna watu ambao wanapenda kukatiliza ama kupita njia sijui njia fupi. Mungu anakupangia upite mahali fulani, huenda ni katika maisha fulani. Sasa wewe unajitengenezea njia ya kujitakia, ya kujitafutia faida, njia ya kujiokoa, wakati Mungu mwenyewe amekutengenezea njia ya kupita katika moto, katika tanuru la moto, ili kwamba mfalme na watu wake wapate kuona na kuhakikisha ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Unajua vijana hawa kina Meshaki, Sadraka na Abednego katika nchi ya Babeli huko wamekataa kuiabudu sanamu ya mfalme. Alafu ikasemwa ama sheria ya mfalme ikatolewa ili kwamba watupwe katika tanuru la moto. Hawa vijana wangetaka kuyaokoa maisha yao kwa mkono wa mfalme, wangesema mfalme tafadhali, tumedanganyika, acha tusujudu, acha tuiabudu hiyo sanamu. Lakini wamesema hapana. Kama njia ya mauti Mungu aliyotuandalia ni kupitia tanuru la moto, basi hawa walikwenda moja kwa moja, walikubali kutupwa katika tanuru la moto. Hiki ndicho huyu mwandishi anasema, kwenda katika njia zake zote. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hiki ndicho Mungu anataka kwa maisha yetu. Tumche Bwana Mungu wetu, halafu tuziendee njia zake zote. Halafu jambo la tatu ni kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote. Tumtumikie kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote. Jamani, sio rahisi. Maneno haya ambayo tunayaongelea ni maneno mazito kabisa. Halafu na jambo lingine ni kuzishika amri za Bwana na sheria zake. Kuzishika amri za Bwana na sheria zake. Huyu Yakobo naye akiongea kuhusu sheria za Mungu anasema ukitimiza zote halafu najikwaa kwenye sheria moja tu, basi na maana kwamba umezikosea zote. Unaona mambo ya sheria. Sheria inaambatana kiasi ya kwamba hauwezi, ukikubali kutembea chini ya sheria basi na uzitimize zote. Sheria zote zitimize. Kama sivyo basi wewe unakufa. Sheria, ndani ya sheria hamna msamaha. Sheria inaua. Sheria haileti uzima. Lakini kwa nini Mungu kaitoa? Tena na kwa mwisho wa usemi huu anasema kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Yaani Mungu anatoa hizi sheria kwa wana wa Israeli, anawapatia watu sheria, wanadamu ambao asili yao ni asili ya dhambi, anawapatia sheria akiwatakia heri kweli. Mbone hakuna hata mmoja ambaye alitii ama kuzishika hizo sheria? Kwa maana sheria ilisema ukijua hayo heri wewe ukiyatenda, ukitimiza hizo sheria basi utaishi kwa hizo, lakini usipotii sheria basi utakufa, sheria itakuhukumu. Na mshahara wa dhambi ni nini isipokuwa ni mauti? Lakini sasa Mungu anasema uzitii hizo amri na sheria zangu ninazokuamuru leo upate uheri. Mungu anakupatia sheria, anakupatia amri zake, akikutakia uheri. Sasa huo uheri utapatikanaje? Mbona hawa watu wa Agano la Kale tunaona wote wameshindwa na hizi sheria? Waliopewa sheria wameshindwa. Lakini sasa mahali pengine tunaona kuna watu ambao Mungu anawasifia. Tena wanaitwa mababu wa imani, mashujaa wa imani, watu wa agano lile.
Agano la sheria, lakini wao wanahesabiwa ni mashujaa wa imani. Kwa nini Mungu akawakubali? Ni kwa sababu wametimiza sheria hizo zote? Hapana. Si kwamba wametimiza sheria na amri za Mungu, lakini ni kwa sababu wamekubali kwamba wao ni wadhaifu, wamekubali kwamba wao wenyewe hawawezi, halafu wakamtegemea Bwana, wakaliitia jina la Bwana, wakanyenyekea chini ya neema ya Bwana, wakamwambia Bwana, utusaidie, sisi hatuwezi. Hapo Mungu kafurahia watu kama hao, watu ambao wanakubali dhambi yao. Nasema mimi asili yangu ni dhambi, hata mama tangu utoto, tangu tumboni mwa mama mimi kazaliwa katika dhambi, kama alivyosema Daudi. Najua Mungu anafurahia moyo kama huu, moyo ambao unamtegemea yeye, kwa maana mpango wa Mungu si kwamba mwanadamu ajitegemeze mwenyewe ama ajiongoze mwenyewe ama aishi kwa faida yake mwenyewe. Hapana. Tumeumbwa ili kumtukuza Mungu, tumeumbwa ili kumwabudu Mungu, na Mungu anataka kuona watu ambao wanampatia heshima, watu wanaomuweka pa nafasi yake, halafu nao wanajiweka pa nafasi yao. Basi tuangalie ikiwa na sisi maneno haya yanatuhusu. Ukisoma katika Mika sura yake ya 6 mstari wa 8 samahani, Mika sura ya 6 mstari wa 8 anasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Eti e mwanadamu. Hapa sasa ni mwanadamu anaambiwa, sio wana wa Israeli, ni mwanadamu. Kile ambacho Mungu anataka kwetu ni nini? Eti jambo la kwanza ni kutenda haki, jambo la pili kutenda rehema, jambo la tatu kutembea na Mungu ukijinyenyekeza. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anataka kwetu. Sasa sisi tunawezaje kutenda haki? Unajua, wahubiri wengi siku ya leo wanajidai kuwa wamefunuliwa injili kabisa, tena injili ya neema, injili ya wokovu. Halafu wakikwambia yale ambayo Mungu ameyatenda kwa ajili ya wanadamu, unapiga makofi na vigelegele kabisa. Unasikia ni raha sana aliyotutendea Mungu. Mungu ametupatia haki yake bure. Kwa njia ya imani tu. Ukimwamini Bwana Yesu, basi Mungu anakuhesabia haki. Na hii ni kweli kabisa. Amwaminie mwana ana uzima wa milele. Yaani mambo unasikia hivi, kama uangalie vizuri utaona ni mambo rahisi kweli. Sasa kuamini Bwana tu. Wengine wanahubiri wakimaliza kuchachamaa, alafu wanawaita watu. Sasa ni nani anataka kumpokea Bwana Yesu leo? Watu wanakuja. Sarudi kwenye maneno haya. Sema Bwana nakupenda, shetani nakukataa. Bwana nivute katika kitabu cha mauti, niandike katika kitabu cha uzima. Shetani nakuaga leo. Bwana nakuamini. Sawa, kwenda unaokoka. Jamani, wokovu gani huo rahisi ambao tunaopatia watu? Kitu gani kinakusababisha wewe useme hivi? Kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki. Hii ni kweli kabisa. Lakini sasa unaamini nini? Unajua wakati mwingine Bwana akitujalia, tutaongea kuhusu kile ambacho ni cha muhimu katika hii huduma ya kuhubiri Injili. Tunawahubiri watu nini? Kwa sababu Yesu kawatuma wana mitume wake waende ulimwenguni kote wakageuze mataifa kuwa wanafunzi wake. Unajua Bwana akitujalia neema tutaangalia wanafunzi wa Yesu ni watu gani? Kitu gani kinaweza kuhakikisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo kabisa? Basi itakuwa ni somo ambalo tutajifunza pamoja kwa wakati ujao. Lakini acha tuangalie kwanza siku ya leo kile ambacho Bwana anataka kwetu. Kutenda haki. Kutenda haki maana yake nini?
Kutenda haki ni kutenda sawasawa na neno la Mungu. Kile ambacho Mungu anakuamuru kufanya basi ufanye, na kile ambacho anakukataza usifanye basi na usifanye. Ukifanya hivi utakuwa umetenda haki. Sasa kwetu sisi leo ambao tumepokea injili ya msalaba, injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunajua wazi ya kwamba njia ni moja tu, ni njia ya kuamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia ya wokovu wetu. Na huyu mtu ambaye anaamini Bwana wetu Yesu Kristo ni mtu ambaye anampendeza Mungu, kwa sababu mwandishi wa Waebrania katuambia kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Basi anachokitaka Mungu kwetu leo, sisi watu wa leo, ni kuamini mwana wake Yesu Kristo. Tukimwamini kweli, tunahesabiwa haki bure. Yaani kupitia hii imani Mungu anatuhesabia haki bure. Si matendo mazuri, sio nini, lakini tukimwamini tu huyu Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunahesabiwa haki bure. Lakini sasa tuangalie vizuri. Je, huku kumwamini tunakuongea hapa ni kuamini kwa namna gani? Mbona Yakobo anatuambia kama hata mashetani wanaamini na kutetemeka? Sasa hiyo imani gani hiyo? Je, ni imani ya kuamini ama kujua na kuhakikisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hata mapepo wanajua hivi. Wamempigia kelele kabisa, wasema mwana wa Mungu, unakuja kutuangamiza na wakati wetu haujatimia. Walimjua Yesu, mapepo walijua Yesu. Lakini sasa hii imani sio imani inayoleta wokovu. Sio kukubali tu maneno wanayokwambia ama kukiri ama kurudilia yale ambao wanakwambia uyarudilie. Hapana. Kuamini Bwana Yesu ni kumtolea maisha yako, ni kujitoa kwake, ni kukubali kila kitu ambacho kinakuhusu kwake. Akisema simama, unasimama. Akisema endelea, unaendelea. Akisema fanya hiki, unafanya hiki. Akisema ingia katika tanuru la moto, unaingia. Huku ndiko kumwamini Bwana Yesu, si kwa midomo. Hata Mafarisayo walimwamini Mungu, lakini eti mioyo yao ikiwa mbali na Mungu. Kwa midomo walionekana wanamtumikia Mungu sana na kumheshimu. Sheria zote wakaziandika hata kwenye mavazi yao ili kwamba wapate kukumbuka. Hata kwenye vizingiti vya nyumba zao wanaandika sheria za Mungu. Wanajitahidi kuzishika. Wanatoa dhabihu, wanatoa sadaka, wanafanya kila kitu ili wampendeze Mungu. Lakini Bwana Yesu akasema wanafiki hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Sasa unajua kumwamini Mungu ama kumwamini Yesu sio mambo ya kuongea tu. Sio mambo ya kubatizwa. Unajua unaweza batizwa na kumbe wewe hauamini. Kwa sababu Biblia inasema akiamini na abatizwe. Basi wewe unabatizwa ili uhakikishe kwamba unaamini, lakini kumbe Mungu anayechunguza moyo anaona kwamba hauamini. Lakini hata sisi pia tunaweza tukakugundua. Unaweza ukatudanganya unaamini, lakini tukikuchunguza tunasema hapana, haujaamini bado, wala haujui kuamini ni nini. Najua mtu ambaye ameamini ni mtu ambaye alitubu kwanza. Na kutubu ni nini? Ni kugeuka. Yaani unatoka katika njia zako. Unaacha yale mawazo yako, yale mafikiri yako, unamgeukia Bwana. Halafu unakuja ukiwa tayari kuongozwa na yeye. Kila anachokuamuru basi wewe unafanya. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu jamani, kutenda haki, kupenda rehema. Yaani usihesabu faida zako kuliko za mwingine. Unajua mtu anaweza akakukorofia mali yako. Unaweza kuona mtu ambaye anakuwa katika shida, ingawa wewe na wewe hauna vya ziada, lakini Angalau kidogo ulionayo basi unampa, unamchangia ndugu yako. Unakuwa na moyo wa rehema, unamhurumia mtu ambaye unamuona katika mahitaji. Unaweza kubali hata kutoa kile kidogo ulichokuwa nacho, unajinyima kwa ajili ya mwingine. Mtu ambaye ana rehema ni mtu ambaye hawezi kuhesabu kitu kingine kwa faida yake isipokuwa kumtakia mwingine faida, ama kutakia ama kuifanya kwa faida ya Bwana uliyemwamini. Basi Mungu anataka utende haki, halafu upende rehema, na kutembea na Mungu katika njia zake zote. Hii ndio ambayo tunaongea sisi wa leo. Usemi wetu wa leo ni kuongozwa na Roho. Unajua mtu anayetembea na Bwana ni mtu ambaye anaongozwa na Roho. Acha niende haraka niongee kitu kingine. Kingine anachokitaka Bwana Mungu wetu ni kuzaa matunda. Hebu tusome katika Injili ya Luka sura 13. Injili ya Luka sura 13, mstari wa 6. Luka 13, tusome mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda yake, akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Huyu ni mfano Bwana wetu Yesu Kristo ameleta na akaonyesha mfano wa mtu ambaye alikuwa na mzabibu wake. Huyu mtu aliyekuwa na mzabibu wake ama aliyekuwa na shamba lake, alikuwa anatarajia kupata matunda kwenye mtini wake uliopandwa. Halafu mwaka wa kwanza matunda hayaonekane, mwaka wa pili matunda hayaonekane, mwaka wa tatu matunda hayaonekane. Alafu mwenye shamba akamwambia mtunza shamba akasema, basi huyu mti inabidi ukate. Ukate kwa sababu ni miaka 3 sasa nikitarajia kupata matunda lakini sipate kitu. Sasa ukate, mbona unaharibu hata udongo? Unanyonya maji ya udongo bure. Ukate huyu haufai. Ukate. Alafu mtunza shamba akasema, hapana bwana, acha tuvumilie mwaka mmoja tena. Tuvumilie mwaka mmoja, alafu niupalilie, alafu niutilie mboleo, na usipozaa basi ukatwe, na ukizaa basi vema. Mtini ama huyu mti uliopandwa katika hili shamba la Bwana ni sisi. Mungu ametuweka ulimwenguni ili tutende kazi, ili tuzae matunda. Unajua Mungu alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni, kamwambia basi nakupatia kutawala haya yote ya angani, ya chini ya udongo, ya ardhini, yani ndani ya bahari, wanyama, samaki, kila kitu utawale. Tengeneza bustani hii, tumikia nchi, itengeneze. Basi Bwana alitaka furahie kazi ya mikono ya huyu Adamu katika bustani ya Edeni. Lakini Adamu alifanya nini? Adamu alikosea. Siongee, siende huko sana, mnaelewa. Lakini nataka tu nikuonyeshe kwamba mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba tuzae matunda. Ndio kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema katika Injili ya Yohana sura yake ya 15 mstari wa 16, Bwana akawaambia wanafunzi wake ama mitume yake, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka kwenda mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo Baba kwa jina langu awapeni. Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Unajua kuna watu ambao wanaweza onekana kama wanazaa matunda leo na watu kweli wanawafurahia, lakini sasa baada ya muda unaona matunda yale yamegeuka. Yalikuwa matunda ya kutamaniwa, lakini sasa ni matunda ambayo wala hayawezi kumfurahisha mtu hata kwa macho. Unajua kuna matunda ambayo yanaharibika, unaona kama tunda limeoza, hata kulitizama tu unaona linaleta kenyi sijui, halifurahishi. Kuna watu ambao wanaonekana ni watu wazuri leo, lakini kesho ukikutana nao unajiuliza, je, ni huyu ambaye tulikutana naye jana? Halafu Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wenu, nimewachagua ninyi, halafu nikawaambia ama nikawaweka ili mwende mkazae matunda. Mwende mzae matunda na matunda yenu yakae. Unajua Bwana wetu, Biblia inasema alivyokuwa jana ndivyo alivyo mpaka sasa na ndivyo atakavyokuwa hata milele. Basi watoto wa Mungu hawa ni wana wa nuru, na wakiwa wana wa nuru, basi mahali popote wanapita wanang'aa, wanaangaza, na hawawezi kuonekana leo ni wana wa giza, kesho wana wa nuru. Na matunda tunayoyazaa ni matunda ambayo yanahitajika yakae, ni matunda yanayopasha dumu. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana wetu anawaambia wanafunzi wake, anasema matunda ambayo mnapasha zaa yanapasha kuwa ni matunda yadumuyo, matunda ambayo yanapasha kukaa, matunda yakae kila anayewaona. Na unajua ndugu yangu, katika habari za kuzaa matunda hakuna wakati wa kufikiria. Sema acha nifanye hivi ili kwamba nionekane kama mimi nazaa matunda. Hapana, matunda hujitokeza. Matunda hauwezi ukafinya mti ili uzae matunda. Matunda yanajitokeza. Kama mti una mbolea, kama mti una maji, kama mti umepandwa katika shamba nzuri, sherti kwa wakati wake matunda yatajitokeza. Sasa pia sisi nasi tumeombwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu tukiwa katika maisha ya imani, tukiwa watu wenye kutembea katika mapenzi ya Mungu, ninakwambia matunda yenyewe yatajitokeza. Tutazaa matunda kwa sababu ndani yetu kuna yule ambaye ni mti wa uzima. Huu mti wa uzima sherti uzae matunda. Watu watatuona, watatushangaa. Wakati mwingine sisi wenyewe hatutajua kwamba tumesaidia watu, lakini kumbe watu wamepata msaada kwetu. Haya ndiyo matunda. Wema unatoka ndani yetu. Uvumilivu unatoka ndani yetu, utu wema unatoka ndani yetu, upendo ndio maisha yetu. Yaani kila kitu, kujizuia, yaani yale matunda yote unasikia katika Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 22. Haya ndiyo yatajitokeza kwetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu maisha yetu ni maisha ya Kristo, sio yetu, ni maisha ya Bwana, maisha ya Kristo. Jamani, hebu niongee ya mwisho basi. Ya mwisho nataka kuongea kitu kingine anachokitaka Bwana Mungu wetu ni kushukuru kwa kila jambo. Kushukuru kwa kila jambo. Tunasoma Watesalonika wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Watesalonika, Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Watesalonika, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Watesalonika, sura yake waraka wa kwanza kwa Watesalonika, uko wapi wewe Watesalonika? Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Watesalonika sura yake ya 5 mstari wa 18 anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Jamani, tukisema shukuruni kwa kila jambo, hapa hatuongee mambo mazuri tu. Unajua mtu anaweza kashukuru wakati anaongezewa cheo kwenye kazi yake. Anaongezewa mshahara, alafu tasikia Bwana asifiwe. Jamani, nina sifa, ninataka kumsifu Bwana, ninataka kumshangilia Bwana, ninataka kupiga haleluya ya ile haleluya ya moto moto. Kwa sababu ameongezewa cheo, ameongezewa mshahara. Yani huyu anafurahi, haleluya, anapiga kelele haleluya kubwa sana kwa sababu ya hiyo. Lakini Biblia inasema hata kama umefukuzwa kazi shukuruni Bwana. Mshukuru Bwana hata wakati unafukuzwa kazi. Shukuru Bwana hata ukiwa umelala njaa. Hii ndio Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo. Kushukuru kwa kila jambo. Usishukuru Mungu kwa sababu umezaa mtoto mzuri. Ni vizuri kweli kushukuru kama umezaa, lakini hata mtoto akifa, jamani, si tushukuru tu? Tushukuru. Lakini tunaona kuna watu kabisa katika Biblia, watu wakina Ayubu hao wamesema jina la Bwana libarikiwe, kwa maana yeye ametoa na yeye ametwaa, basi jina lake libarikiwe. Unaona, huyu naye alikuwa mtu kama sisi, lakini amegundua andiko hili, alijua hiki kitu, kushukuru Mungu kwa kila jambo. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Ukiwa katika shida, shukuru Mungu. Mambo yakiwa hayaendi, shukuru Mungu. Maadamu ngali unapumua, basi shukuru Mungu. Kama mwandishi wa Zaburi anavyosema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Unajua tukiwa wahai tu, tukiwa wazima, basi tushukuru Mungu kwa sababu hiyo. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwema. Na unajua, acha nikwambie siri sasa ambayo itakufanya wewe uwe wa kushukuru Mungu tu wakati wowote. Jambo la kwanza, ukimjua huyu Mungu ni nani, ukijua Mungu wetu ni pendo, kila kitakachokupata basi mafikiri yako hayatakwenda mbali. Utasema Mungu anajua, kwa sababu ananipenda. Kitu anachokifanya, kitu anachokiruhusu ni kwa faida yangu mimi. Ukijua Mungu vizuri, ndugu yangu, utashukuru kwa kila jambo, kwa sababu unajua huyu Mungu kwanza hazubai, hasinzie. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumponyoka ama kupita pembeni asikitambue. Mungu anajua kwa nini kila kinachokupata, iwe shida, iwe tatizo, iwe vita, hakuna kitu ambacho kinaweza kukufikia bila Mungu kujua. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye amesema vizuri, akasema, si mnajua hii ndege tu, hii ndege mnaona inaruka angani, kitoto cha ndege hakiwezi kuanguka chini bila Mungu kuruhusu. Haiwezekani. Na Mungu kama anajali ndege huyu ambaye anauzwa kwa sijui kwa shilingi moja, kwa franga moja. Sasa hii ndege kama Mungu anaijali, sasa wewe mwanadamu, we mtoto wake sasa ambaye amenunua kwa damu yake mwenyewe, atakosaje kukujali? Hakuna kitakachokupata wewe isipokuwa Mungu anakiruhusu. Na ikiwa Mungu anakiruhusu, hata kama wewe ungeona kwamba kinatisha, kinaleta woga, ni kitu kibaya, hakifurahishi machoni pako, lakini Upande wa Mungu ni sawa. Halafu ukijua hivi utashukuru Mungu tu. Hautanungunika sana, hautajilaumu, hautamlaumu Mungu. Unajua kuna wengine kabisa hata katika maombi yao unaweza ukajiuliza, je, hawa wamewahi kumjua Mungu? Wamefundishwa na nani hawa? Mtu analalamika anasema, oh, Mungu kama ufanye hii marahaba mimi nakuacha. Mungu. Sasa unamwacha, ukimwacha atabaki Mungu. Sasa wewe unajisumbua bure. Ungeamini tu, ungepata raha maishani mwako, ungetulia. Kama ungemwamini Mungu na kumtegemea yeye, ungeona matendo makubwa yake, ungeona mazuri, ungeona faida yenye itatoka katika mambo yale yanayokupata. Najua Mungu akikuingiza katika tanuru la moto, basi anataka wewe ujue. Anataka wewe ujue na ujue ukuu wake, lakini pia wengine wapate kumsifu na kumtukuza. Unajua Babeli huko, wakati Nebukadneza alitafuta watu wote waabudu sanamu yake, hawa vijana wakina Meshaki, Sadraka na Abednego wamekataa, na alipowatishia kuwatupa katika tanuru la moto hawakujali, wakasema haya basi, kama ni kufa tufe. Ikiwa ndiyo njia Mungu aliruhusu tuipitie, basi tutaiendea hiyo hiyo. Na hakika ndugu zangu, hatujawahi kuona Mungu anatuacha. Sijui umeokoka ama haujaokoka. Ulitembea na Mungu kweli maishani wewe? Je, kuna wakati uliwahi kumlaumu Mungu? Mungu amekukosea nini kweli katika maisha? Mbona tumeona mema mengi. Unajua mimi nimepitia shida sana katika hii huduma, katika huu wito wa kumtumikia Mungu. Nimepitia maisha magumu mimi na familia yangu. Yaani tukateseka maisha ambayo hatungepasha kuteseka, kwa maana tuliwahi kuishi maisha mazuri, tukiwa na pesa, tukiwa na kazi nzuri, tukiwa watu wa kujifaa kabisa, wenye kuishi maisha mazuri. Lakini ikafika wakati ambapo nifanye hivi haiendeke, nifanye hivi wapi, yani nitafutie sehemu hii wapi, yani Mungu akawa kama ananichanganya. Lakini kwa sababu tu nilikuwa nimemkabidhi maisha yangu, nikakubali kuingia katika kile kipindi kigumu, nikakubali hayo mateso. Nikakubali kunyanyaswa, nikakubali kupigwa na njaa na shida, matatizo, mke na watoto na wakachanganikiwa, yani wanajiuliza ni nini. Mimi mwenyewe nasema basi Bwana, kama ni kuua, ua tu, niue, nimalize basi, lakini sikuachi na sikose kutenda kile ambacho umeniruhusu ama umeniitia kufanya. Unaona, hii tu ndio inaweza kufanya mtu aweze kushukuru Mungu kwa kila jambo. Ni wakati utakapomjua huyu Mungu, unajua uwezo wake, unajua jinsi alivyo mwema, upendo wake kwako unaujua, basi utatulia tu, unalala. Kama Petro analala gerezani, anajua Yakobo huyu tayari kichwa amekata. Sasa inabakia ni mimi na mimi ni wawe kesho. Lakini analala usingizi gerezani huku anafungwa minyororo, lakini analala usingizi mpaka malaika kaja akampiga kwenye ubavu, amka, amka. Kwa nini Petro analala? Ni kwa sababu ana amani ndani yake, anajua huyu Mungu aliyemwamini. Nasema basi kama ni kifo sawa, mapenzi yake yatimizwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye mtu wa Mungu. Mungu anapenda aone watu wanaomwamini kiasi kile. Jamani, neno la Mungu ni tamu. Lakini kama haujaingia, unaliona kwa mbali, unaweza ukaogopa. Lakini kama umekubali ukaingia ndani, ukaonja, afu ukasikia jinsi Bwana alivyo mwema, ninakwambia mateso utayafurahia, maisha magumu utayafurahia, na wewe utaongea kama Paulo, kasema ninataka kumjua. Labda niongee neno hili la mwisho jamani.
Unajua usemi wa Mtume Paulo huwa unanibariki sana. Unajua mtu wa Mungu Paulo anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Hapa ni katika waraka wake aliowaandikia Wafilipi sura yake ya 3 mstari wa 10. Unajua Paulo ni mtu ambaye alikuwa ametoa maisha yake, wala hajali mambo ya kifo. Hajali kuwawa, waue. Kwa sababu kwake kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa alifurahia mateso yake. Naona ninaweza kuongea mengi zaidi, lakini niishie hapo. Bwana akitujalia tutaendelesha somo hili ambalo ni nzuri sana. Bwana wabariki ndugu zangu wapendwa, na ninawatakia amani kutoka kwa Bwana.